Nataka tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini katibu mkuu, meza kuu nadhani itifaki imezingatiwa. Ushauri wangu kwa meza kuu, hasa katibu mkuu, ili kuelewana na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ni kuleta au kuandaa namna nzuri ya kucollect, ya kuleta pesa, na ili vyombo vyetu hivi BASATA, COSOTA, bodi ya filamu vifanye kazi vizuri, ni mzigo, lazima viwe na pesa. Wanashindwa, nimefanya nao kazi kwa ukaribu, wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa usahihi, kwa ufasaha, kwa sababu tu ya pesa. Nifurahi sana uliposema utawapa upendeleo maalum kwa bajeti ijayo, lakini wenyewe kama wao au kwa mfano BASATA wana vyanzo vingi sana vya kupata pesa, kupata collection, lakini hawana nguvu ya kucollect hizo pesa. Mfano mmoja, kumbi zote za masherehe Tanzania ziko chini ya Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wao kuzifikia kumbi zote, wao kuwa na taarifa ya kumbi zote, hii imefungwa, hii inafanya kazi, ni mtihani sana kwao, kwa sababu kwanza hawana rasilimali usafiri, hata bodaboda hizi hawana wafanyakazi wa kutosha kutembelea Dar es Salaam tu. Lakini kuna pesa nyingine ukiacha kwenye ukumbi. Nilikwenda na katibu wangu mkuu kujifunza Zanzibar. Kule wenzetu kuna wanaita share, mjumbe kwa share, kwa wajumbe. Kila mtaa ikipigwa hivi, huku kwetu tunaona kuna vigodoro, sijui shughuli, mtu katoa mwali, sijui mtu kafanya zile ngoma. Kwa Dar es Salaam kwa siku moja vinapigwa zaidi ya 600, lakini hizo pesa hatuzipati kwa kuwa tu hatuna namna nzuri ya kupata hizo pesa. Lakini tungekuwa kwa wajumbe kuna risiti, akicollect labda kupiga ngoma pale shilingi 50,000, 20 ya nani hii, shilingi 20,000 automatically ni ya kwao, 20 inaenda serikalini, tungepata pesa nyingi sana. Na kwa watu wanaopenda sherehe na ngoma ngoma na haya matamasha hizi, mambo ya nini ya raha raha, lazima wangelipia shilingi 50,000, au kungekuwa kuna utulivu, au kungekuwa kuna discipline ya kuifanya kazi ya sanaa ya watu. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunakwama kuchukua pesa. Kikubwa, awe COSOTA awe bodi ya filamu, ni kuzifuata pesa zilipo na kuwapa hawa watu taarifa. Kingine, mabango. Mabango yote yaliokuwa Dar es Salaam, pesa zinakwenda manispaa. BASATA hata shilingi moja hapati, wakati ni kazi ya sanaa. Mchoro wowote ni msanii alichora, na sanaa na mwenye wasanii wake ni BASATA. BASATA hapati hata shilingi moja, manispaa wanakusanya mijihela tu. Huo mzigo wote ungeenda BASATA, BASATA anakuwa naye anajimwamba fai, tukideka kidogo wasanii wake mambo yanakwenda, wakina Ian pale mambo yao sijui ya kupunguziwa vitu gani, yangekuwa yanakwenda vizuri. Lakini kuna kitu kingine tulikipekua pekua na wenzangu tukakikosa katika katiba yetu. Inasemekana kuna kifungu kimeandikwa huko ndani ndani, tumekipekua hatujakiona. Ikikupendeza kuwauliza watu wakubwa, asilimia sifuri sijui point sifuri sifuri ngapi ya ujenzi wowote unakwenda kwa wasanii, kwa sababu jengo lolote linaanza kwa kuchorwa, na mchoro katika usanifu ni sanaa. Lakini huo mzigo wote huo, kwa mfano standard gauge, ile budget ya trillion zile 0.000, mzigo ungeenda BASATA, kuna mtu angetugusa? Ya ile magorofa yote, majengo yote. Lakini pia paundwe upendeleo maalum. Kwa mfano reli yetu kuanzia Dar es Salaam mpaka itakapoishia, kila baada ya nani hatua fulani pawe na mchoro. Mchoro hapa wale wachoraji watapata mzigo, Lakini kuwe pana na percentage sasa zinazokwenda katika kipato chao kinachoingia tena BASATA, mzigo huo tena mwingine. Kwa hiyo ni namna nzuri tuliweza kuwawezesha hao mabwana, wakipata mzigo watatekeleza majukumu zao, watanunua magari, watakuwa na pikipiki za kutosha kuingia kwenye vichochoro kupata hivyo wao maukumbi na kadhalika. Lakini zaidi watu wangu wa filamu, msanii yeyote, uigizaji wowote au kazi yote inayofanywa ya sanaa ni ya wenyewe, ni BASATA au bodi. Achukuliwe msanii aliyojisajili, asiyejisajili, anayeigiza chochote cha kuigiza mwenzake ni nani? Dr. nani? Kiago. Awe amesajiliwa au asijasajiliwa, ikionekana kwenye tangazo pawe na pasenti ya ile pesa iliyolipiwa kwenye tangazo iende bodi. Mbona nini? Unalipa wewe? Unalipa wewe, wanalipa nani? Waliotengeneza hilo tangazo. Waliotengeneza sio wewe kwenye pesa yako. Msanii ya kwako imebaki. Tunazungumza kwa mfano, mtu katengeneza tangazo linalohusiana na video, si ndio? Katengeneza video inakwenda inarushwa. Mwenye video zake ni Dr. Kiago. Kiago haambulii chochote. Mwenye wasanii wake wa kuchora, wa kuigiza ni ndugu yangu Mngereza. Mabango yapo yote, hapati hata shilingi. Kwenye bajeti anapigwa pigwa nani ile kidogo kidogo, lakini akiwa na vyanzo vyake yeye kama yeye, mambo yake yatakuwa mazuri. Niache wenzangu wazungumzie in deep sasa vitu vingine. Mimi nilikuwa natoa tu line ya kuleta mzigo kwa hapo. Asanteni sana.
Haya, asante.